Njia ya kutaka makubaliano na mtu sio njia ya kumjeruhi. Kumjeruhi nyati ni kumpa hasira zaidi. Kumjeruhi nyati sio njia ya kutaka uwe na amani naye. Hali kadhalika kama wewe ni waziri, ni rais, ni mwanajeshi, ni usalama, ni nani, angetokea mtu anasema hamjaelewana, alafu anasema natafuta nimpoze kwa kuwa mtoto. Kwa vyote vile ungekuja kujua kwamba ni yeye ndo aliyeua mtoto wako, ungegeuka kuwa nyati mmoja unayeweza ukajeruhi sana watu. Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na leo nitoe ushauri kwa serikali, mamlaka za uteuzi wa vyeo mbalimbali, lakini pia kwa watu kwa ujumla ambao wanaweza wakawa wanaendesha mambo mbalimbali. Niseme tu kwamba serikali au mamlaka mbalimbali ambazo sijajua ni akina nani waliokusudia kifo cha mtoto wa mchungaji Mbarikiwa, na sijajua walikuwa na nia gani hasa. Lakini kama kuna mtu ametajwa kwamba kwa kinywa chake alikiri kwamba tulijua kwa njia hiyo ndio tutampunguza spidi, tutampoza, ila baadaye huenda amejua ya kwamba mchungaji Mbarikiwa mwenyewe hapungui spidi au hapoi. Njia ya kutaka makubaliano na mtu sio njia ya kumjeruhi. Kumjeruhi nyati ni kumpa hasira zaidi. Kumjeruhi nyati sio njia ya kutaka uwe na amani naye. Hali kadhalika kama wewe ni waziri, ni rais, ni mwanajeshi, ni usalama, ni nani, angetokea mtu anasema hamjaelewana, alafu anasema natafuta nimpoze kwa kuwa mtoto. Kwa vyote vile ungekuja kujua kwamba ni yeye ndo aliyeua mtoto wako, ungegeuka kuwa nyati mmoja unayeweza ukajeruhi sana watu. Njia mliyoitumia kumpoza au njia mliyotumia kutaka makubaliano naye sio njia sahihi. Njia sahihi ya kutaka makubaliano na Mbarikiwa ni njia ya kusikiliza anataka nini. Kiujumla, mimi Mbarikiwa namfahamu, ni baba yangu aliyenilea. Nimethibitisha njia zake, nia zake, maneno yake pia nimeyathibitisha. Hakuna neno ambalo amewahi kuliongea kwa hasara yangu, na maneno yake huwa anayafuata kwa sababu yote yanatija kwangu. Sasa nafahamu pia ni mtu mwenye moyo wa utu, anavyoona mwingine anaumia hawezi akakaa kimya, hawezi akatulia kinyumbu. Huenda hicho kimekuwa ni kitendo ambacho kimewakera, kwamba anajifanya kama yeye anatetea tetea kila mtu, hawezi akaona uonevu. Hapana, uonevu sio staili ya maisha. Hata kiua mtoto wa Mbarikiwa na hata mkimuua Mbarikiwa mwenyewe au mimi, uonevu sio staili ya maisha. Tutabaki kusema uonevu sio ubinadamu. Ni kweli huenda sisi tutaongea na tutaondoka duniani, lakini itabaki kwa sababu Yesu aliwahi kusema kwenye Biblia hii kwamba mbingu na nchi zitapita, bali maneno yangu hayatapita. Hali kadhalika ukweli utadumu milele. Kama uonevu sio staili ya maisha, hata mtu ukafanya ukajifariji ukajipongeza, itabaki kuwa hivyo. Alimadam kama wewe mwenyewe unaweza ukauliwa mtoto wako usifurahi, hali kadhalika na mwingine panauma. Yale anayoongea ni maumivu ambayo ni paliuma. Mwisho yote anatokea mtu anakiri wazi wazi kwamba tulijua tutamtuliza. Njia ya kumtuliza mtu asiongeongee kama humu mitandaoni wapi, ni njia ya kutafuta anataka nini, anataka nini kiujumla. Na huo unatambua jambo moja ya kwamba Mbarikiwa amekuwa na namna nyingi za kuongea humu mitandaoni, aidha kuongelea wenye mamlaka, wenye vyeo mbalimbali, kwa sababu hana ushirikiano wa moja kwa moja.
wa watu kumsikiliza. Yaani kwa mfano, ni kazi rahisi ya kina Mbowe ambao ni wanachama wa siasa kwenda kunywa chai Ikulu na rais. Sio kazi rahisi mtu kama Mbarikiwa kupata upenyo wa kuongea na rais au kupata upenyo wa kumshauri rais, kwa sababu anaonekana ni kama mtu ambaye ni mbaya. Lakini uhalisia kumshauri mtu si jambo baya, si jambo baya, si jambo baya. Biblia inasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri taifa husimama. Na wako washauri wanasiasa wanashauri, akina Mbowe wanaenda kunywa chai Ikulu. Je, hao ni bora kuliko mtu wa Mungu? Hao ni bora kuliko mtu ambaye anafanya mema? Unaweza ukaniambia Mbowe ametoa pesa zake kuwasaidia watu wangapi? Unaweza ukaniambia Mbowe amefanya wema gani unaoonekana kwenye jamii? Amefanya watu wangapi waache bangi, waache madawa ya kulevya? Au kwa sababu madawa ya kulevya serikali mna mada nayo ya ziada, mna mada ya ziada na hizo methadone ambazo watu wanakunywa na haziwasaidii chochote. Mna mada ya ziada na wafanyakazi ambao wanafanya ukahaba ofisini mwao, maofisini, wakati mwingine ameenda sio kwa mkurugenzi, kwa nani ofisini, badala ya kujadili kazi ni kuvuana nguo na kuanza kuzini mezani. Nyie mnafaidika na uzinzi na ufuruska kama huo? Kama mfaidiki, kwa nini mtu ambaye anabadili watu kama hao ninyi mnamwandama? Au kwa sababu tu ameshauri kinyume na ulaji wa matumbo yenu? Kijumla ni kwamba utu ndio staili ya maisha. Utu ndio staili ya maisha. Haijalishi wewe ni nani. Staili ya maisha ambayo tutakiwa tuishi ni staili ya wananchi wote kufaidika. Tunaposikia nchi inakopa, tujue mikopo hiyo inaenda wapi. Mbona sisi huku kwetu vyakula vinapanda bei, mafuta yanapanda bei, sukari zinapanda bei, bando zinapanda bei? Tujue mikopo hiyo inaenda wapi. Miradi hatuioni inavyorani, inarani wapi? Inarani kwenye ulimwengu wa roho au inarani gizani? Mbona kuna wakati fulani tulikuwa tunaiona? Kwa mimi niseme serikali na mamlaka zote ambazo kwa namna moja au nyingine naweza wakawa mnamwandama Mbarikiwa, mnaniandama mimi kwa kujua hii ndo timu fulani ya watu wanaoharibu amani ya nchi. Hapana, sisi tunatengeneza amani ya nchi, sio tunaharibu, tunatengeneza. Kwa sababu wao wananchi ni watu ambao wanavumilia tu, lakini kuna wakati utafika watachoka. Tanzania hatufundishani kuandamana, hatufundishani kuweka migomo, hatufundishani vitu ambavyo vinaondoa utulivu, lakini tuna utulivu tukiwa na watu wanaoumia, tukiwa na watu wanaoteseka, na kwa vyovyote vile dua za hawa watu siku moja zinaweza kafika kwa Mungu. Na hata ni wenyewe watu ambao mnatesa watu mtakuja kufa vibaya sana. Sasa nirudie tena, njia ya kumtuliza Mbarikiwa au mtu yoyote anayeongea ukweli, haki, sio kumfungia, kumtesa, kumfungulia kesi, kumuulia mtoto. Hiyo ni njia ya kumjeruhi nyati, unamfanya awe na hasira zaidi. Haumtulizi, unamfanya awe na hasira zaidi. Njia ya kumtuliza ni kukaa naye chini, kumsikiliza. Na kwa sasa hapa tulipofika, hata mkimuita Ikulu huenda anaweza asije kwa urahisi kihivyo, kwa sababu kunaweza kuwa ni Ikulu ambako kukamdhuru hata yeye mwenyewe. Kunaweza kuwa ni Ikulu ambako kutamdhuru hata yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa hapa tulipofika sasa, hata akiitwa Ikulu huenda anaweza asije kirahisi hivyo, kwa sababu tayari kulikuwa kuna muda na nafasi kule nyuma ambayo alishauri shauri mengi kwa rais na hata watu wengine wahubiri. Ukiona mhubiri anashauriwa na Mbarikiwa mtandaoni, sio kachukia, kwa nini anamuongelea mtandaoni? Alishawahi kumfuata. Kuna siku moja aliwahi safiri toka Mbeya kuja Dar es Salaam kumtafuta mchungaji Kakobe, Askofu Kakobe. Alifika hapa Dar es Salaam akaambiwa hapana, askofu hawezi akakuona wewe. Kaambiwa andika barua, kaandika barua akaiacha. Mpaka leo hii ile barua haijajibiwa. Sasa watu kama hawa, kama unaona mazingira kama hayo, unasafiri toka Mbeya, unapoteza malaki ya pesa, unakuja Dar es Salaam kutaka kuonana nao, wanagoma kuonana na wewe. Watu hao wakionywa mitandaoni, washirika wao wanaanza kulalamika, kwa nini unaonya mitandaoni? Kwa nini usingewafuata private?
My dear, ukiona mtu anaonya watu mitandaoni, ujue amekosa nafasi ya kuwaonya private, na wao wenyewe hawakufungua mlango wa kuonywa private, kwa sababu huenda waliona tu huyu ni mhubiri kama wahubiri wengine, ni mhubiri kama wahubiri wengine. Lakini baadaye walipoona kama maneno yake yanaleta madhara kwenye mkate au kitumbua chao au kwenye vyeo vyao, wakaanza kusema, nadhani huyu ni mhubiri ila ana jambo la ziada ambalo anatuharibia mkate, hebu ngoja tumuulie mtoto wake, ngoja tumdhuru. Sasa sio njia ya kuleta amani. Hata wewe uwe rais, uwe sio afisa usalama, uwe nani, wangeua mtoto wako ungechukia zaidi. Sio njia ya kuleta amani, hiyo ni njia ya kuleta ugomvi, ni njia ya kuvuruga mambo zaidi. Tafuteni muda, kaeni naye, msikilizeni anataka nini, msikilizeni tu kwa makini anataka nini. Lakini vinginevyo mjue yuko Mungu muumba wa yote. Vyeo vina mwisho, mamlaka zina mwisho, iwe kwa uhai wetu au kwa vifo vyetu, yuko mhukumu wake atakayesimama. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na ni heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayefiwa na hata atakayeuawa kwa ajili ya jina la Kristo, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha, maana yake ni Bwana yu karibu kuja. Na hii dunia, baadhi ya watu wakiondolewa duniani, i karibu na kutoweka. Amen.